Tarehe 15 Juni mwaka huu 2020 nimechukua fomu hii rasmi ya kuwania nafasi ya rais wa Zanzibar kupitia chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Namshukuru sana tena sana Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuniamini na pia kukubali kuniteua kwenye nafasi ya waziri, kwenye nafasi ya mjumbe wa Baraza la Wawakilishi na kwenye nafasi muhimu ya mjumbe wa Baraza la Mapinduzi ambayo mwenyekiti wake yeye akiwa sasa hivi, mimi katika kuomba ridhaa ya wananchi wa nchi hii kinichagua, au nikipata kwanza ridhaa ya chama changu nikateuliwa, alafu baadaye mkanichagua, nategemea kuwa rais wa 8 wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mimi bahati nzuri nimepata fursa ya kuwa waziri wa vijana, utamaduni, sanaa na michezo kwenye serikali hii ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nimewahi pia kuwa waziri wa ujenzi, mawasiliano na usafirishaji, na pia mpaka hii leo mimi ni kaimu waziri wa biashara na viwanda katika serikali hii ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nimepata fursa ya kuwa balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika nchi nyingi duniani, pamoja na Vatican kwa Baba Mtakatifu, Marekani, nchi za Ulaya Magharibi, yani European Union. Pia nilifikia wadhifa wa mkuu wa mabalozi wa Tanzania, yani Dean of Tanzania Ambassadors, mwaka 2007 hadi 2008. Iwapo nitateuliwa na chama changu, Chama cha Mapinduzi, na kupata ridhaa ya wananchi wenzangu, nategemea kuendeleza dhamira ya mapinduzi ya Zanzibar kwa kuyalinda, kulinda muungano wetu na kuendeleza sera ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi.